Mtu wa Mungu, nataka nikwambie jambo hili. Hivi ulishawahi kujiuliza ni kwa nini kwamba wanaombewa watu wengi lakini wanaopata majibu ya Mungu ni wachache? Unaomba mambo mengi lakini huwezi ukapata majibu, au muda mwingine unapata majibu kidogo tu. Watu wa Mungu, Mungu anatoa majibu, ila watu wengi sana hapa duniani hatujui kanuni na mahesabu. Watu wengi wanahisi kwamba ili utendewe na Mungu basi uombe kila wakati ukiombewa. Hapana, majibu ya Mungu yanapatikana wewe kuyaelewa maandiko matakatifu, kuyatafakari maandiko matakatifu na kuanza kuyaishi. Unapoishi andiko ambalo muda mwingine unaona kama si kitu kinagusika kwa mkono, hilo hilo ndo ukweli na utabiri wa maisha yako. Kwa sababu yule anayekuombea huwezi ukajua ni mtakatifu kivipi mbele ya Mungu. Inawezekana yeye ana madhaifu mengi, kwa hiyo hana access ya taarifa za Mungu. Unaweza uwekewe mkono lakini usipate matokeo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu muda mwingine huwezi ukajua kuna kizuizi gani kati ya yule mtumishi na Mungu wake. Ukikaa vibaya unaweza ushangae, unahisi unaombewa, lakini kumbe unakonektiwa na vitu vingine visivyofaa. Kwa hiyo ifikie hatua uamini kwamba andiko takatifu ukiwa umelisimamia, Mungu wa mbinguni atajibu kuliko unavyofikiri. Sikufanyi wachukie watumishi, sikufanyi usiombewe, ila ninachojaribu kukwambia kwamba ukijua siri, basi siri itakuweka huru. Ndio maana Mungu mwenyewe anasema ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli. Mungu hajasema ukikaa kwenye maombezi yangu, ukikaa kwenye kuwekewa mkono. Kwa hiyo kufunguliwa kwako kunahitaji kulielewa neno, kulisoma neno, kulitafakari neno na kuanza kuishi neno. Neno linasemaje? Utabarikiwa. Neno linasemaje? Atabariki kapu lako. Neno linasemaje? Utakuwa juu, hautakuwa chini. Neno linasemaje? Wasamehe maadui zako. Neno linasemaje? Dini iliyo safi isiyotaka ni kuangalia yatima na wajane. Neno linasemaje? Lipa fungu la kumi ili akemewe yule mwovu. Neno linasemaje? Sitokufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Neno linasemaje? Kwamba ni Mungu anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha wenye nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa upumbavu. Neno linasemaje? Kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Hayo ni baadhi ya maneno kwenye maandiko matakatifu. Sasa yale maneno yanakuwaga ni utabiri, yamebeba hali halisi ya maisha na kitu chochote unachokihitaji hapa duniani. Inawezekana wowote vibaya, kuna watu wanakushambulia, chochote kile kinachofanya mipango juu ya maisha yako kukuangamiza, kuna maandiko matakatifu yanayozungumza hicho kitu. Kuna andiko takatifu kutoka Kumbukumbu la Torati linakwambiaje? Kwamba watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Ukisoma Isaya, andiko linasemaje? Kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakaonena kuwa wewe ni mkosa utahukumiwa wenyewe kuwa ni mkosa. Kwa hayo ni maneno ambayo lazima uyasimamie kwa kinagaubaga, lazima uyasimamie kidete. Hapo nakupa uhakika utapata matokeo makubwa. Mfano, kuna neno linasemaje? Hapata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako. Ukisoma Kutoka 23:23 hadi 28. Sasa hilo wewe una changamoto ya uzazi alafu unashindwa kuelewa hilo neno. Mungu anatoa yale maneno kama utabiri wa maisha yako na kukufungua, lakini watu wengi tunakosa kufanikiwa kwa sababu tunakosa maarifa, kwa sababu hatupati maarifa kutoka kwenye maandiko matakatifu. Inawezekana mtu wa Mungu umeshasoma vitabu vingi tangu unaanza primary mpaka unamaliza chuo. Umesoma vitu vingi sana, lakini kitabu kitakatifu tu cha Mungu ambacho ndo uhalisia na andiko nakoelekea hujawahi kukisoma, au unakipuuza au unakidharau au unakiona cha kawaida. Nataka leo nikwambie hakuna matokeo yoyote hapa duniani utapata na yalindwe na Mungu kama hujarudi kwenye msingi. Msingi ni neno la Mungu, msingi ni Biblia takatifu, msingi sio maombezi, msingi sio kukesha tu kanisani.
Ndio maana Yesu mwenyewe akasemaje, na kuponya si kwa dini yako, na kuponya kwa imani yako. Kwa hiyo ukipandisha kiwango cha imani, hata kama huna dini, ukaanza kumkiri Yesu Kristo na kuishi njia zake na kuamini anaweza, na kupa uhakika utapona, utafanikiwa, utafunguliwa na kustawi. Ndio maana Yesu mwenyewe akasemaje, dini iliyo ya kweli isiyo nataka ni kuwajali yatima na wajane. Kwa nini yeye hajasema ni kwenda kwenye dhehebu fulani? Maisha yako usipojua ukweli, kila siku utakuwa unahangaika. Sisemi usisali, sisemi usiende kanisani, hapana. Nenda toa fungu lako la 10, tenda kafanye hivyo, lakini akili yako yote, dini haitokupeleka mbinguni. Ndio maana makuhani na wazee na mafarisayo na Warumi walikuwa ni watu ambao wanajua sana dini, lakini kwa nini hawakuweza kuona ufalme wa mbinguni? Kwa sababu wanakuta wanampinga Kristo na wao wanahisi wanamwamini Mungu. Sasa utamwaminije Mungu na unampinga Kristo? Kwa maisha yako ukayajua mahesabu leo, na kupa uhakika hautochanganyikiwa tena, hautosumbuka tena, hautoumiza kichwa tena. Inawezekana ni kanisani hujawahi kufundishwa umuhimu wa kuwasaidia yatima na wajane, lakini Yesu kwenye maandiko matakatifu ameelekeza. Kwa hiyo ukiwa unasoma maandiko, ina maana utaweza kuelewa. Yesu mwenyewe anasemaje? Ukikaa kwenye mafundisho sio maombezi, lakini sisi wengi tunakimbilia maombezi. Maisha yako ukiyajua mahesabu hautoteseka tena. Turudi kwenye Biblia, turudi kwenye msingi. Huna Biblia, kanunue Biblia leo. Amsha Biblia tutamke maneno haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako wameamsha Biblia, nami tunatamka hivi kwamba hili ni neno la Mungu, nitakuwa linachosema, mimi nitafanya linachosema, nitaishi jinsi neno la Mungu linavyosema. Mimi ni mwana wa Mungu, naamini Mungu anaweza, naamini Mungu atanibariki, sitobaki kama nilivyokuwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Baada ya hapo, amini kwamba Mungu amesha kubadilisha na utaanza kustawi, kufanikiwa na kuwa mtu bora na nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.